Kwa maana ule mzee akasema kabisa hana uwezo wa kuzalisha. Yaani katika ile kuikataa ile mimba, yeye akaza, yani ilikuwa ni surprise unajua eh. Si wenyewe tulikuwa tumepiga ile simu kwa kujaribu tu kwamba ukimwambia ana mimba inakuwaje? No, mimi hata uwezo wa kuzalisha sina, hiyo mimba umetoa wapi? Unajua eh? Kwa ikawa kitu cha kushangaza nilivyoiweka ile content ilivunja rekodi kwa sababu ndani ya masaa mawili ilikuwa na viewers laki.
Oh.
2 hours.
Ilienda.
Kwa yani hata ni kitu ambacho kwa kijaitokea hata kwa TikToker mwingine hajai kuona hicho kitu kwamba laki si tunatumia siku 5, umeelewa? Kwa ikaenda mpaka jioni hivi natafuta milioni 1. Simu zikaanza kuingia nyingi. Ah, mwanangu umeweka content imeenda. So ile content ilinionyesha njia kwamba okay, kumbe hii reality inaweza ikatengeneza kitu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Cha kwanza kabla sijakujibu hilo swali, nataka tu niwaambie vijana ambao wako chuoni, wako nyumbani, wajue kwamba hii kitu inatengeneza hela. Sawa? Sio jambo la utani. Yani sio kitu watu wanaandika oh I'm doing it for fun, unajua eh? I'm doing it for fun, lakini hakuna doing it for fun. Hii kitu inatengeneza hela. Sasa kitu ambacho swala ambalo umeniuliza, umesema kwamba tunatumia budget kiasi gani? Sawa? Ukweli ni kwamba kama unataka kufanya haihitaji hela. Sawa? Mimi nimeanza video yangu ya kwanza mpaka inafika sasa hivi watu wote wananiona, yani mtu anasubiria video ya Mr. UK inatoka lini. Sijatumia hela bro, hata 100. Umeelewa? Yani ni tuseme labda hiyo nauli naenda, simu kila mtu anayo.
Kwenda unapofanya.
Umeona watu wanaoshoot humo wanajirekodi TikTok ndo the same, kila kitu alichonacho ndo mimi nilichonacho. Ni ule tu idea iliyopo kichwani ninayoitoa kuipeleka pale ndo tofauti na anayoitoa yeye. Lakini kwa sasa hivi tulipofikia inatengeneza hela. Yaani TikTok ni moja ya mtandao na naamini kwamba ni moja ya mtandao ambao utatoa vijana wengi sana kama watakuwa wana akili ya naamini hivyo kwa sababu mimi pia maisha yangu yanaendeshwa na TikTok. Yaani siwezi nikakataa. Na yanaendeshwa na TikTok kwa 100%. Umeelewa? Na kwa nini watu wengi wanashindwa kuelewa hili swala? Ni kwa sababu wanachukulia it for fun. Ukichukulia issue ni serious inakuwa na kazi, hata watu wanaokuzunguka wanaona hilo swala ni la serious. Umeona, tunaenda tunafanya matangazo. Ukiangalia video zangu nyingi, katikati pale kulikuwa kuna matangazo. Yale matangazo yalikuwa yanatakiwa yapelekwe kwenye TV ujue.
Yamekuja kwenye mitandao ya kijamii.
Yale matangazo yalitakiwa yakae kwenye TV, lakini yamekuja kwenye content katikati, mimi naingiza tangazo na video ambayo nimeingiza tangazo ina viewers milioni 3. Umeelewa? So
Maana wanakuwa wamefikia idadi ya watu wengi sana.
how powerful it is. Yani inakuwa ina nguvu sana. Hivyo. Yeah.
Bwana Has_billion, nadhani umesikia mambo mengi kutoka kwa Mr. UK. Mimi najua kuna story nyingi sana ambazo ningetamani kuzungumza naye, lakini time naona inatulimit sana. Kabla sijamaliza, kuna wale ambao wanamtazama halafu wanaona na huji tu, watu ambao wako kwenye mahusiano na wangetamani kufahamu Mr. UK yuko kwenye mahusiano ama hayupo, na wanatamani hata kumDM wengine ama wameshawahi kumDM sana. Atupe majibu kamili. Kuna dadangu anakutazama halafu anaona Mr. UK alikuwa ni mtu wangu wa ndoto, yupo au ameshachukuliwa?
Yeah, sasa hiyo inabidi tuweke private. Unajua mashabiki zetu sisi wengi ni wa kike. Kwa hiyo pale unapoweza kusema mimi na mpenzi, anaona basi unaenda si mshabiki tena. Unajua?
Kwa hiyo wafanyeje? Au waje DM?
Wapambane. Wakipambana wataonekana. Unajua wapambane, wakipambana wataonekana. Ni kwamba tu niongee tu kwamba mimi kama mimi naamini kwenye mahusiano. Sawa? Naweza nikawa na mpenzi, naweza nikawa sina, sijataka kuweka wazi, lakini yeah, ila naamini kwenye mahusiano, naamini kwenye true love, siamini kwenye masuala ya kuchezeana.
Hilo naamini.
Mimi I'm a man. Umeelewa? Mimi so I'm not a boy, I'm a man. Naamini.
Mwanasbia anatengeneza content hapo.
Na ina watu wanapenda kuona vitu ambavyo vimejificha. Yeah, yani watu wanapenda kuona kitu ambacho kimejificha. Kwa nilivyofanya ile ilivyoenda, ikanionyesha njia kabisa, okay, I can do this. Yeah, ndo maamuzi yangu yalianzia hapo.
Bwana, safari imeenda. Juzi Kuna mambo umejitokeza mitandaoni, watu wa TikTok wamevurugana vurugana kidogo, nimeona. Natamani nisikie kutoka kwako, content gani uliifanya ikazua balaa kwa wale ambao ulikuwa umefanya nao?
Yeah, ile content nimeifanya juzi wale wa dada, ilikuwa sio kwamba mimi nimeamua kuzua balaa. Na mwanangu, ni mimi yule mwanangu namjua ni Mswahili sana. Umeelewa, ni Mswahili sana, lakini akanipigia simu siku akaniambia wewe unataka content? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa mimi kuna bwana wangu kuna rafiki yangu kaniibia bwana. Na mimi nataka tumpige live, yani tumsurprise. Mimi nikaona kweli it's a content na watu wanataka kuona. Nikamwambia okay, sawa. Kwa hata ukiangalia ile content wakati naanza, mimi nawauliza, wewe unajua kwa nini tuko hapa? Wewe unasema mimi sijui, wewe? Mimi najua. Kafanya nini? Kaniibia bwana. Mimi nilichukulia kwamba tutaiongea itaisha hivyo, lakini ilifikia kiwango huyu aliyoibia bwana akampiga mwenzake. Kwa hiyo mimi pale nikageuka, badala ya kuhandle ile content inabidi niwastopishe kwanza watu, tuzime kamera, unajua hizi mambo zinakuwa zina violation eh. Kwa hiyo ikabidi tuzime nini, lakini ule ugomvi kiasi umeonekana ingawa hujaleta utata, ila ilikuwa mbaya.
Haikuwa nzuri.
Yaani ilikuwa ni balaa. Yeah.
Bwana, mambo ni mengi sana kwenye utengenezaji wetu wa content wote ambao tunaofahamu, huwa kipato kikoje kwanza? Maana kuna watu ambao wanatamani sana kutengeneza content afu wanaogopa sababu wanahisi mnatumia magharama makubwa, ama wengine wanahisi kwamba ni vya watu special sana, lakini pia na mnapataje hela pia ndugu yangu? Wale, endelea kwa sema HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine. Tutamtafuta ili tuifanye hii interview iwe ndefu, maana Mr. UK atatuweka hapa masaa 24. You are a man. Unaamini kwenye I am a man?
Yeah, mimi ni mwanaume, I'm a man. Na mwanamke yoyote anatamani kuwa na mimi.
Oh. Nilijua ataishia huko Malazbilioni. Hebu tuambie kwa njia ya comment ni kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Mr. UK, lakini kipi kama ungepata nafasi ya kumshauri ungemshauri, lakini pia ni swali gani tumuulize next time tukikutana naye, ama tumtafute kabisa, na kama alishawahi kufanya kitu ambacho sicho tuambie kwa njia ya comment, afu namba yetu pia iko hapo, tuambie, tutamtafuta. Mr. UK, inasikika kwamba unaliza sana dada zetu, what's wrong with you?
Nothing wrong. They are born to cry.
Mr. UK, inasikika kwamba unaliza sana dada zetu, what's wrong with you?
Nothing wrong. They are born to cry.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.